HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Emerance wa kutuletea mtoto siku nyingine, na hii hapa niko kwenye Nyasa Family. Kama unavyoona waliovalia t-shirt ni watoto wa familia ya Balambo Bashinyasa kama unavyoona, ndio wamewakilisha ndugu zako hawa dada Emerance, na tuseme wameshukuru kwa vitu vikubwa ambavyo wamefanya siku ya leo. On mic hapa ni Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Mwanyu, makamera amehusika nani? Side Mnyamwezi. Nitabonga kidogo na wanafamilia wa dada yetu Emerance. Upande wa pili watasikiliza mambo ya ukweli, au sio? Kuna full video itapatikana kama mnavyosikiliza mziki kwa mbali. Vibe ya kutosha imepitikana kwenye familia hapa K ya kwanza, na full video itakuja kama link. I hope familia nzima mtashuhudia kilichopitikana kwenye sherehe ya mtoto wetu ambaye amepatikana na siku ya leo Nyarugusu ndo tumevaibuka kama unavyoona, Washinyasa wote wamevaibuka kama unavyoona, wameshine, wamependeza na jeza kijanja. Naomba nitabonga na wote tujue kidogo. Sasa hizi uko poa?
Salama, niko poa.
Wewe ni Mshinyasa kabisa.
Mimi ni Mshinyasa kabisa, silambie pir.
Asante sana. Sema nao tukuite nani?
Christina Emmanuel ndio jina la babangu.
Asante sana dada Christina Emmanuel. Labda kwa kitu ambacho dada Emerance amekwenda kukifanya siku ya leo, wewe kama ndugu yake labda ungetaka kumwambia kitu gani?
Yaani nampa hongera sana, wazidi kuwa na moyo kama huu. Wenyewe ndio masapota wetu, ndio tunawategemea. Bila wenyewe hatuwezi tukafanya chochote. Tunaomba wazidi kuwa na moyo kama huu, wazidi kutusapoti. Watoto wa kike ndio wanasapotigi wenzao wanawake.
Okay. Labda kwa hiki kitu ambacho dada Emerance amekifanya kununua DJs, baadhi ya Bashinyasa washawahi kufanya hivi.
Sinyasa kuna baadhi ambao waishafanya tofauti ya jezi, kuna vitu vingi ambavyo wanatufanyia na tunazidi kushukuru sana.
Asante sana. Inakuwaje mama mtu? Habari za saizi?
Salama.
Vituko sana. Yes, kawaida sana familia, ukiona vibe kama hivi, simple tu, ni siku ya vibe. Kwa mambo yote yanaenda ki vibe vibe, au sio? Mama mtu, habari za saizi? Mama.
Salama salama.
Yes, labda kwa kitu ambacho dada Emerance amekifanya siku ya leo, ungetaka kumwambia kitu gani?
Yaani leo tumefurahi na mtoto wetu kuzaa kwake, ametuuzia jezi, tuna furaha kubwa, tumekunywa bia, tumekula chakula, tunafurahi. Mungu amubariki huyu mtoto wetu.
Pia minyamanyama ilikuwepo ya kutosha.
Nyama, mchele, pombe hii ya kawaida ya gongo. Yaani tulishukuru daeme, Mungu azidi kukubariki.
Asante sana. Ngoja nikaongee na mamkwe hapa. Ekolo ya ma.
Ekolo yolunge.
Wasema vile.
Twakanya mwiseba misao yobe.
Yangene mango eno eto yatumi a yani achie Emerance una isembe mbwela eto beni losuku ntelolo.
Twakanya lile manga aitakane aitakani etabino Emerance weto mwana weto mwene senga. Aitakani eta eyo nalunge lusuku atu etele engi. Ele fieri sana.
Asante abula. Nike kila watu baola anu icho sherekea muchunge nobe kila mtu arizi.
Bakwa maonde basola. Bakwa soda basola. Bakwa wali bakwetania aniso akelwa na nyama bibyo bibyo na kenge womboka wa mbwato. Na iyo twasoakelwa lele manga waebo bange baikane na bino bya eta eme.
Ndio.
Na bose bose twabapongeza sana ifatana na mabomo imanu mato eta matondo na maitakane iba bibyo masuku mose mabweto bulamu mato ele nonkambi. Amen.
Amen. Ekolo yo maya.
Ekolo yo.
Ule sawa.
Nile sawa kabisa.
Okay, nao mono shimo ina mangale atu.
Na mina manga tata nina furaha ya manga sana.
Mango dai merasi wa kimwana wa anga unowe isanja.
O ni mwana wa Abele. Na twaswakelwa manga kabisa, twamina twacheza na furaha yose mpaka Emerance abota na bange bose bashibote to elo eta eno selemba nosi. Tiaendelea.
Twamona ebonde y'Abashinyasa mwa mule nalo ondo kabisa tofauti na binge bibo.
Molo manga lo leo kabisa ya lwa manga sana natole na furaha ya manga sana. Eno yaita bano bana bale bola ya mwana mba watelechebo nato chito ba mopata tose mwana mba baelele.
Makole manga maya. Abaza joni mama mtu.
Salama, jambo.
Jambo kopoa.
Mimi ni mwelekazi wa Bashinyasa.
Nafurahi sana kwa sababu nimevaa dira yangu. I love you mawifi zangu, ni mke wa Claude.
Asante sana. Ngoja ngoja, mke wa Claude naomba uje kidogo. Labda kwa kitu ambacho wifi yako amekifanya, labda ungetaka kumwambia kitu gani?
Napongeza sana kweli, waendelee. Ni mawifi zangu ni wengi tu huko, lakini nimependa sana. Waendelee, tuvae zingine dira.
Asante sana. Habari za jioni.
Salama salama.
Uko poa?
Niko poa.
Tukuite nani?
Kwa majina naitwa Sifa.
Dada Sifa, unaishi wapi?
Mimi naishi SD.
SD. Labda wewe ni nani yake na Emerance, mkubwa wake au mdogo?
Mimi ni shangazi yake.
Oh, asante sana shangazi mtu. Ndio maana nikaona unacheza sana.
Nafurahi sana. Mungu ambariki sana na waendelee hivi hivi tu.
Okay. Neno la mwisho kwa dada Emerance.
Mwambie mimi nashukuru sana tena sana. Support ni nyingi huku nao Mungu awabariki huko wajikaze tu.
Okay, asante sana. Naomba nikaongea na admin kidogo. Habari za jioni mama.
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Okay, naona ulikuwa na vibe sana. Kati ya watu ambao wameweka vibe siku ya leo, Yopo utakuwa ni namba moja ambaye ulicheza vya kutosha pale. Yes.
Ndo admin, kucheza naweza, kila kitu naweza.
Labda Emerance anakuitaga nani?
Dada.
Si ndo maana nikaona dada mtu anavaibuka vya kutosha. Labda sema neno moja kwa dada Emerance.
Yaani Emerance hawa ndo admin wetu na hawa ndo wadhamini wetu. Tunashukuru na tunawapenda sana na Mungu awabariki.
Labda ninyi kama watoto wa Washilambo mlipewa kreti ngapi za bia na kilo ngapi za mchele?
Tulipewa kilo 15 za mchele, sikuhesabu kilo za nyama.
Haya bana, asante sana, asante sana. Mtoto ulikuwa nami wananitaga Mbavu Moya, au sio? Nyuma ya kamera ni Side Mnyamwezi. Ni kwenye shughuli ya dada Emerance baada ya kupata mtoto wa kiume siku ya leo bana, Nyarugusu wanavaibuka familia ya Washilambo. Tukutane siku nyingine kwa matukio mengine. Bye bye.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.